Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza taarifa zetu kwa tathmini ya madai ya sakata ya ulaji mlungula wa maafisa wa IEBC ambayo yamekuja kujulikana kama Chicken Gate. Jamaa aliyedaiwa kuwa wakala wa kampuni ya Smith and Ouzman, Trevi Oyombra, amedai kutoa mlungula wa shilingi milioni 50 kwa maafisa wa IEBC. Hata hivyo, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji James Oswago kwenye mahojiano na KTN Leo amekanusha vikali kuhusika, na mwanahabari wetu mpekuzi Mohamed Ali anaarifu.
Baada ya makala ya Jicho Pevu Dugudo la uchaguzi yaliyoangazia ufisadi wa hali ya juu pamoja na wizi wa kura katika uchaguzi wa mwaka wa 2013, sasa zamu ya kunyolewa kwa aliyekuwa afisa mkuu wa IEBC James Oswago umewadia. Katika kipindi cha mwaka mmoja, James Oswago amejipata akihojiwa na maafisa wa kupambana na ufisadi nchini mara mbili kwa tuhuma za uhalifu uliotendeka Uingereza, huku ikibuka kwamba wahusika wake wakuu wamepiga kambi Kenya. James Oswago anadaiwa kupokea hongo katika sakata nzima inayohusisha kampuni ya Smith and Ouzman iliyokuwa ikitaka kandarasi hiyo kabla ya kutoa pesa hizo kama hongo kutumika kuwanyamazisha baadhi ya maafisa wakuu wa IEBC. Tangu mwanzo, Oswago amekuwa akishikilia kauli mbiu ya kutohusika na sakata hiyo maarufu ya Chicken Gate inayozidi kuzamisha uaminifu na matumaini ya Wakenya kwa IEBC kuandaa uchaguzi mkuu ujao.
I never ate any chicken, neither the head or the legs. But I've told you, I love chicken. The problem with this particular chicken is that first it was not available. And if it was not available, it was not even cooked. How do you eat it? You would only eat chicken that you see. I have suffered and have been the butt of all sorts of jokes when you pass around. You walk into a place and friends ask you, "James, give me just wings. Or give me just, you know."
Katika jumbe za barua pepe, Terry Oyombra anadai kupokea shilingi milioni 52 kwa niaba ya baadhi ya maafisa wa IEBC pamoja na shirika la ubora wa bidhaa KBS.
The emails only refer to chicken, but you call it Chicken Gate. And what were you calling Chicken Gate? The total amount of money involved in this thing, if it is true, is 50 million shillings. Dennis, 50 million shillings is not in the same galaxy as Anglo Leasing. It is not in the same orbit as NYS. It is not in the same village like Goldenberg. In Kenyan terms, 50 million shillings is a pittance. I agree, this is public money which we must account for. I agree, anybody who takes care and is in charge of managing public money, even a loss of 10 cents should be punishable. I agree. But in the terms of the Richter scale of Kenyan corruption, 50 million shillings is nothing.
Katika ushahidi wa barua za mahakama nchini Uingereza, kila afisa husika alitajwa kutafuta njia ya kupokea pesa hizo kabla ya serikali ya Uingereza kuingilia kati na kuwatia nguvuni maafisa husika nchini Uingereza.
I think it is time that the Anti-Corruption Commission can tell Kenyans, we have looked and we didn't find evidence. Or we found evidence, but only in this area and this area and that area.
Wenye kampuni ya Smith and Ouzman kabla ya kufungwa jela walisema mahakamani kuwa walitakiwa na IEBC kuongezea bei ya karatasi za kupiga kura ili waweze kupata hongo kutoka kwao.
If they were pocketing the largest sum of money from these bribes, yet there is nothing, not a mention of an individual from Kenya Bureau of Standards, apart from the question, why would anyone pay them? I find no reason.
Licha ya kukashifiwa kila kukicha, tume ya kupambana na ufisadi imeanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya hongo mwaka mmoja baada ya kufungwa jela na kupigwa faini kwa wenye kampuni ya Smith and Ouzman nchini Uingereza. Mohamed Ali, KTN News, Nairobi.
Katika masuala ya elimu sasa, mtazamaji, kesho ni siku ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani ya kidato cha 4 KCSE iliyofanywa mwaka jana, mwaka 2015. Matokeo hayo yanakuja wakati ambapo watahiniwa na walimu wanakosa ari ya kusherehekea ushindi kutokana na mtindo wa Wizara ya Elimu wa kutotoa orodha ya shule na watahiniwa bora. Frank Otieno ana taarifa hiyo.
Watahiniwa wapatao 500,000 walifanya mitihani hiyo mwaka jana inayotimiza miaka 31 tangu mfumo wa elimu ya 844 kuanzishwa nchini Kenya. Shangwe na hoihoi zimekuwa desturi kwa washindi wa mitihani hiyo katika miaka ya nyuma. Mawaziri waliohudumu katika Wizara ya Elimu wakiwemo marehemu Profesa George Saitoti na Profesa Sam Ongeri waliipa mitihani hiyo sura ya ushindani kwa kuorodhesha washindi katika ngazi tofauti tofauti.
Number one.
Hata hivyo, mambo yalichukua mkondo mwingine alipokuja Waziri Profesa Jacob Kaimenyi katika serikali ya Jubilee ambaye alipiga marufuku mtindo huo wa kuorodhesha shule bora. Marufuku hiyo sasa imewanyima wazazi, watahiniwa na walimu fursa ya kufurahia jasho la ushindi. Waziri Fred Matiang'i ameshikilia uzi huo huo na kwamba alipotangaza matokeo ya watahiniwa wa darasa la 8 wa mwaka uliopita
So these are the results.
hakutangaza shule bora wala mtahiniwa bora. Mgomo wa walimu uliodumu wiki 5 katika muhula wa mitihani hiyo mwaka jana bila shaka ni swala la kujadiliwa na wadadisi wa masuala ya elimu baada ya Waziri Matiang'i kutangaza matokeo hayo hapo kesho. Ilivyo desturi, ili kupokea matokeo, watahiniwa watatuma nambari zao za mitihani, yani index number, kwa nambari ya arafa 22252. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Idadi ya Wakenya wanaojisajili kwenye daftari kuu ya wapiga kura ni chache mno, kinyume na matarajio ya tume ya IEBC. Licha ya juhudi za machifu na viongozi wengine kujitokeza na kuwahamasisha Wakenya kujisajili, maafisa wanaowasajili Wakenya kwenye vituo wanadai kuwa baadhi ya vijana wanataka kujisajili lakini hawana vitambulisho vya kitaifa. Ali Manzu alikuwa katika ukanda wa magharibi ya Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zoezi la usajili wa kura kitaifa linaendelea kupokea idadi finyu ya Wakenya katika sehemu mbalimbali za nchi. Pitapita zetu zilitufikisha katika vituo mbalimbali sehemu za Nyanza na magharibi mwa Kenya, na kulingana na tulichokishuhudia, wakazi hapa wanaendelea na shughuli zao bila kujali uwepo wa shughuli hiyo muhimu.
Wanakuja pole pole, na wengi wanasema kuwa labda wanangojea siku za mwisho mwisho, alafu wengi wao nao wanasema kwamba hawana vitambulisho ingawaje wamefikisha umri.
Hiki ni kituo cha Luvinya ambacho ni cha mwisho mpakani mwa kaunti za Kakamega na Nandi, na kulingana na afisa msajili hapa, ameweza kusajili chini ya watu 200 tangu shughuli kuanza tarehe 15 mwezi wa Februari.
Tangu nianze nimesajili watu 63 kufikia sasa.
Katika hiki kituo kwa siku ambazo ni 11 tumeweza kufikisha watu kulingana na rekodi ambayo iko hapa ni watu 78.
Katika kituo cha Kakoya, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, taswira ni ile ile, ukosefu wa vijana kujisajili kuwa wapiga kura, huku wasimamizi wakisema wengi hawana vitambulisho vya kitaifa.
People claim their IDs are taking too long if they apply. Some of them have come and said they applied last year, August. Up to now, they haven't gotten the IDs.
They are realizing what is taking place, but now because of ID, there are people who applied for ID and their IDs are not back.
Katika baadhi ya vituo sehemu za Kisumu, mambo ni kama hivi, idadi ndogo wanaojitokeza ili kujisajili.
We are not meeting the target, but then we are seeing people coming.
Hata hivyo, usaidizi wa baadhi ya viongozi wa jamii, machifu na hata viongozi wa kisiasa umewasaidia pakubwa.
Ukiwa na hiyo mobilization watakuja, lakini wengi ni kama hawajui maana sana ya kushika kura. Wengine wanasema hatukuelezewa, hatujui nini inaendelea, na pale nyuma Tulikuwa tunasikia wakijaribu kutuelezea.
If it's during a Sunday, you can go to a church, or if there's any other event organized, that's how I can approach them.
Huku siku za usajili wa kura zikiendelea kuyoyoma, Wakenya wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kuacha ile tabia ya kungojea dakika za mwisho ili kujisajili na hatimaye kuwa tayari kwa shughuli ya kura ya mwaka 2017. Ali Manzu, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.
Katika masuala mengine, mwenyekiti wa bodi ya uchujaji wa majaji na mahakimu Sharad Rao ameapishwa kama mwenyekiti wa jopo la kumchunguza Jaji Philip Tunoi. Sharad aliapishwa katika mahakama ya juu mapema hii leo. Hii ni licha ya madai kuwa jaji mstaafu Havelock angeongoza jopo hilo. Mwanahabari Hussein Mohamed anaangazia suala hili kwa kina.
Having been appointed under Article 168(5)(b) of the Constitution.
Mmoja baada ya mwingine, wanachama wa jopo la kumchunguza jaji aliachishwa kazi kwa muda Philip Tunoi waliapishwa.
Of the tribunal to investigate the conduct of the Honorable Mr. Justice Philip Kiptoo Tunoi.
Solemnly swear that I will at all times obey, respect, uphold the Constitution of Kenya.
So help me God.
Na baada ya kumaliza, upeo wa hafla ukawa ni wa kumwapisha mwenyekiti wa jopo hilo.
I, Sharad Rao.
Sharad Rao ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo la uchujaji wa majaji na mahakimu aliapishwa licha ya hisia tofauti iliyoibuka kuhusu kubadilishwa kwake.
The next one said I was 81. The third one said I was 83. And the YouTube said I was 89. And I said that if this debate were to continue, I would be dead and buried by the time.
Hapo awali iliibuka kuwa jaji mstaafu Jonathan Havelock alikuwa achukue nafasi ya Sharad kufuatia kile walichosema kuwa kutotimiza matakwa ya katiba. Hata hivyo, afisa mkuu katika afisi ya mwanasheria mkuu J Muturi alipinga madai hayo.
Because there were certain informations that hadn't come through, and when they came through there was a change, and another person is now chairing that tribunal.
The president communicated, and the president communicates in writing. He appointed a tribunal, it was gazetted, and nothing has changed from that point. I think anything you hear apart from that is speculation. There's a gazette notice which was read out there appointing this tribunal, and there's no gazette notice since changing that position.
Age limit only comes in if you're appointed a judge and then you have to retire at the age of 70. Because also do not forget that if a judge who has served as a judge can sit, a retired judge will always be plus 70. So why would they ask other members not to, over 70 not to be eligible? So I think that was never an issue. I think it was created as an issue, which is unfortunate, and I'm glad that it has been resolved.
Jaji mstaafu Jonathan Havelock hakuhudhuria hafla hiyo, lakini wakuu wanasisitiza kuwa atafika.
Havelock has not declined. I just said he has not declined. He has not declined. And I talked to him personally. He has not declined. And he'll be sworn in as soon as we get a suitable time for him.
Huku uundaji wa jopo hili ukizingirwa na madai na kauli tofauti za kukinzana, wadadisi na Wakenya wanasema wataraji mustakabali mwema. Huku siku ya Jumatatu jopo likitarajiwa kukutana na kupanga mikakati ya kuanza uchunguzi kuhusu madai ya kutolewa kwa hongo ya shilingi milioni 200 na gavana wa Nairobi Evans Kidero. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, hapo jana kwenye kamusi ya leo tulikufundisha neno ambayo kwa lugha ya Sheng inamaanisha kuishiwa na fedha, neno ambalo sitalirudia maanake niliambiwa kwa jamii zingine ina maana tofauti kabisa ambalo sitaweza kukupatia maana. Lakini katika lugha ya Kiswahili ukitaka kusema kuwa umeishiwa na fedha unaweza kutumia neno gani? Tujifunze basi katika kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno wamba. Wamba ina maana ya kuishiwa na fedha. Mfano katika sentensi, inapofika katikati ya mwezi, wananchi wengi huwamba. Ustawi wa biashara kwa vijana. Sicily amefutilia mbali madai hayo na kudai kuwa ni shilingi milioni 180 pekee zisizojulikana ziliko. Kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa fedha hapo jana ilimhoji mwenyekiti wa fedha hizo Bruce Odhiambo aliyekuwa na muda mgumu kuelezea jinsi alivyowasiliana na aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru wakati wa kumfuta kazi meneja wa fedha Benedict Atavachi.
Fedha hizo zilikuwa chini ya aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ambaye tayari anakabiliwa na madai ya sakata nyingine ya kuibwa fedha ya NYS.
Accurate position is that 180 million shillings cannot be accounted for at this point in time, and not 400 million shillings. The action that the ministry has taken is, one, instructed the Inspectorate of State Corporations to undertake investigations as to how the 180 million shillings went missing. Is a matter that happened July of 2015 and before. And the fact is that the CEO who was in office at that point in time was asked to step aside to pave way for investigation. So it isn't a new case. Indeed, it is a case that is been going investigation even with the EACC.
Karibu tuingie uwanjani. Klabu ya FC Leopards imezindua rasmi ufadhili wa kampuni ya SportPesa utakaoendelea kwa muda wa miaka 5. Uzinduzi huo uliofanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi unatazamiwa kurejesha klabu hiyo katika hadhi yake ya zamani. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wasimamizi wa Ingwe, washikadau wa kandanda nchini na pia wachezaji wa zamani wa FC Leopards ambao wanaimani kuwa ufadhili huo utasaidia pakubwa katika kampeni yao ya kunyakua taji la ligi kuu nchini msimu huu.
Ambayo alisimamia kule bana. Kalinga atakuwa mwisho huko. Kwa hivyo.
It is the spirit encapsulated in the foregoing that we extend some moral support to one of our most visible soccer teams, AFC Leopards. We envision a team that will make AFC Leopards a key emblem of our national pride. In the same breath, and in cognizance of the fact that SportPesa has been recognized internationally and awarded for its sponsorships, we request the AFC family, including all its fans and supporters, to encourage and maintain good sportsmanship and conduct throughout our partnership.
We therefore assure our new sponsors that the club is fully committed to fighting the isolated cases of hooliganism, for this vice does not only cause loss of lives and property, but also put the image of the club and sponsors in disrepute. Last not the least, prudent management of club funds is always a great concern to each and every stakeholder.
I wish I saw that name SportPesa during our days. That was in 1964. I wish I saw that name. Then I would not lose a game.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini kumbuka kwenye KTN News tunaendeleza mahojiano kuhusiana na sheria za barabarani haswa katika kaunti ya Nairobi. Tunazungumzia haswa mistatili ya njano ambayo labda umeyaona katika barabara za hapa jijini Nairobi. Hapa studioni tuko naye waziri wa uchukuzi katika kaunti ya Nairobi, Mohamed Abdullahi. Labda una swali ama una maoni ya jinsi ambavyo kaunti inavyotekeleza wajibu wake katika kupunguza msongamano jijini Nairobi. Kumbuka nambari yetu ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mkapombe. Na kusihi uendelee nasi basi kwenye KTN News.